Mungu mbele. Kwa majina yangu naitwa Musa the King of Roofing. Kazi yangu ni roofing. Manze mimi nafanya kazi ambayo ni smart sana. Angalia ile kazi ambayo nimefanya mahali panaitwa Naibelbel. Na ndio maana kila wakati nawaambia kazi mzuri inajiuza yenyewe. Angalia bwana, kazi ambayo nimefanya, kazi smart. Hata nyumba ikiwa wapi, mimi nafika huko. Hata nyumba ikiwa Tanzania, nakuja huko. Kwa hivyo kila naomba kazi, mnipee kazi. Naona kazi yangu si ya kubahatisha, kazi yangu ni mzuri sana. Na ndio maana naomba mnipee kazi. Mimi by the way, nataka nifanye kazi mzuri, ndio nikifanya kazi mzuri mahali nimefanya, kila mtu anasema nani alifanya hii kazi. Na by saa hii clan wengi wamenipigia simu, clan ambao wako Kisii, wengine wako Kitale, wengi sana. Nikianza kuhesabu hapa sitamaliza juu ya ile kazi ambayo nimefanya hapa. Na sio hii tu peke yake, ingia pale kwa YouTube, najiita Musa the King of Roofing. Ingia kwa FB, najiita Musa the King of Roofing. Uziangalie kazi zangu hapo, nimefanya kazi mzuri, nimezipanga kazi yangu pale. Na ndio maana siku ya leo naomba mnipe kazi, unipe kazi, kazi ya roofing. Mimi nafanya tu roofing complete. Unaona hiyo nyumba hakuna kazi nimebakisha pale. Nimefanya kutoka nime set truss, nimemaliza mabati, nimeweka fascia board, nimeweka ceiling za chini, nimeweka gutters. Hakuna kazi moja hata mimi nabakisha. Mimi nafanya kazi yote, ndio mtu mwingine asikuje kuharibu kazi yangu, na ndio maana mimi nafanya kazi nzuri, na ndio maana nawaambia mnipe kazi tafadhali. Nawaomba sana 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 sana, mnipe niwafanyie kazi nzuri kama hii. Hata kama nyumba yako imejengwa vibaya, hata kama nyumba yako imewekwa roof vibaya, mimi nakuja nabomoa hiyo nyumba yako vizuri, tunabomoa hiyo mbao vizuri, tunarudi tunatumia hizo mbao sasa, tunaunda, tuna set roof nyingine ni unique. Manze mimi naweza kuundia roof ambayo ukiona ile roof ambayo nyumba yako ilikuwa imewekwa, alafu mimi nirudi kuunda, hakuna mtu atajua hiyo nyumba imebomolewa na ikawekwa roof nyingine. Juu hiyo nyumba naiunda vizuri, naitengeneza vizuri, roof inatokea mzuri. Asanteni sana, naomba sana mnipee kazi. Hata kazi yako ikiwa wapi, hata nyumba yako ikiwa wapi, mimi nafika pale. Unaniita tu, tunafanya quotation. Ukishafanya quotation, ninakuacha unajipanga. Ukishamaliza kujipanga, unaniita nakuja na kumalizia kazi yako yote, na nyumba yangu inakuwa sawa, hakuna hata leakage, hauwezi ona msumari, haiwezi kukusumbua. Tunafanya kazi mzuri, na saa hii tuko timu kubwa, tunafanya kazi mzuri kama hii. Manze hii kazi huwezi fanya peke yako, tuko vijana, tuko vijana, hakuna hata mwenye amepitisha 28 years. Imagine sisi wote ni wadogo, lakini kazi yetu ni smart sana. Hii kazi unaweza ona, unaona kama ni mtu wa 50 years, unaweza ona kama hii kazi imefanywa na mtu wa 40 years, na imagine tunafanya na vijana wadogo wadogo, mtu mwenye ako na 28, 27, 24, mpaka imagine tuko na kijana ambaye anaitwa Junior ako na 19 years. Just imagine hii kazi tunafanya na vijana wadogo wadogo, na mimi nataka kuinua vijana, nataka niunde timu kubwa sana Kenya yote, country yote nijulikane, nifanye kazi mzuri, na ndio maana nafanya kazi mzuri hivi, ndio kila mtu apende kazi yangu, na ndio maana hakuna kazi yangu mtu amei complain. Wanasema kazi ya Musa iko sawa. Na mwache kusema ati Wamasai wafanyi kazi. Angalia kazi ambayo nimefanya, check, angalia hiyo roof penye imetokea. Kazi yangu ni roof tu peke yake. Angalia kuweka roof, kufanya kuweka gutters, hiyo kazi tu ambayo unaiona hapo. Manze, hiyo ni kazi yangu. Naomba sana mnipee kazi, clan wote, ukiwa mahali huko, please nipe kazi. Mwenye hajaona mwambie ingie pale kwa channel yangu ya YouTube, usearch Musa the King of Roofing. Ingia kwa FB usearch Musa the King of Roofing, utaziona kazi yangu pale. Asanteni sana.